Usoni. Kama nilivyoona usiku wa leo, nikaona mtu amepakwa nini? Nimeshuhudia anapakwa uchafu usoni. Amen. Anapakwa uchafu usoni. Alafu mwingine ikashuhudia kuna watu ambao wamekufa, alafu wanawavalisha mavazi yao watu walio hai. Amen.
Amen.
Hata kama wangekupaka uchafu wapi usoni, leo unayeyushwa, leo kinaeleweka.
Amen.
Hata kama walikuvalisha vazi la kufa, leo havalishi mtu vazi la kufa.
Amen.
Leo mtu anavuliwa vazi la kufa, wanavalishwa wenyewe mavazi ya kufa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Wanavalishwa Mimi najifunza kwa sababu na upako wa mamlaka juu ya shetani.
wenyewe vazi. Amen.
Sina mashaka na Yesu wangu. Amen.
Amen.
Yesu ananiambia katika Ezekiel 8, anasema habari za shetani, ndivyo ninavyomwona siku zote, sina shaka hata siku moja. Sijawahi kumwona shetani, mimi kwangu ni tishio. Sijawahi kumwona na sitakuja kuwahi. Ezekiel 28 pale, angalia. Oh, nakwambia. 28 pale. Angalia. Rikababababasuka makala. Hii kilimo cha makala Jeriko. Amen.
Amen.
Mstari wa 17 na 18, soma pale.
Kwa
Ezekiel 28, 17, 18. Soma haraka.
Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako.
Ndio.
Umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako.
Ndio.
Nimekutupa chini.
Nimekutupa wapi?
Chini.
Chini. Nimekutupa Nimekutupa chini.
chini.
Amen.
Ambapo Yesu amesema kwenye Marko 10, ndio mamlaka kufanyaje?
Ya kukanyaga.
Ya kukanyaga. Hatukanyagi vilivyo juu.
Amen.
Tunakanyaga vilivyo juu.
Hapana.
Tunakanyaga vya wapi?
Ya chini.
Nani katupa chini?
Shetani.
Nani katupa chini?
Shetani.
Ili tufanyeje?
Tumkanyage.
Ili tumkanyage. Semeni.
Amen.
Tunakanyaga na nguvu zake zote.
Amen.
Kumkanyaga shetani ni kukanyaga nguvu zake.
Amen.
Ni kukanyaga silaha zake.
Amen.
Ni kukanyaga utendaji wake.
Amen.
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 Nimekutupa chini. Ndio, soma haraka.
Nimekulaza mbele ya wafalme.
Wafalme kila hao?
Sisi.
Wafalme kila hao?
Sisi.
Sema wafalme ndio wenyewe Bwana.
Wafalme ndio wenyewe.
Sema Yesu amesema.
Yesu amesema kwenye Ufunuo amesema ametufanya kuwa na makuhani na wamiliki wa nchi.
kwenye Ufunuo 5:10 amesema hivi, ametufanya kuwa wafalme na makuhani na wamiliki wa nchi. Sisi ndio wafalme wa nchi, sio hao wa dunia.
Sisi ni wafalme wa Sio hao wa
Shetani alazwi kwa hao wa dunia, amelaza kwa wafalme ambao ufalme wao umeshuka toka mbinguni.
Alazwi kwa Amelazwa kwa Umeshuka toka Yesu
Yesu alisema, muombeni Mungu alete ufalme wake. Kwa ufalme ule shetani ameanguka mbele zetu, tunamkanyaga chini ya miguu yetu. Sema shetani na utendaji wako na madhara yako na nyoka wako na nge wako na silaha zako zote zimewekwa chini yangu mfalme, zimewekwa chini yangu mfalme, zimewekwa chini ya miguu yangu mfalme, nami nazikanyaga kanyaga, nami nazikanyaga kanyaga, na kanyaga utendaji wako, na kanyaga uwezo wako, na kanyaga uzuri wako, na kanyaga mambo yako kwa upako wa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Siwezi kumwogopa mtu ambaye yuko wapi?
Chini.
Yuko chini, siwezi kumwogopa. Amemwangusha na kumlaza mbele za nini?
Za wafalme.
Za wafalme. Sisi hatumwangushe tena. Hatufanyi nini? Hatupambani kwamba shetani anguka, alishaangushwa.
Tunamkanyaga tu, kazi ni kukanyaga.
Alishafanyaje?
Alishaangushwa.
Alishaangushwa. Kwa sisi kazi ni kufanyaje?
Kukanyaga.
Kukanyaga. Na hatukanyagi kwa miguu ya kawaida, tunakanyaga kwa nguvu ya upako wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Tunakanyaga kwa mamlaka.
Amen.
Acha kabisa wewe. Hebu soma andiko la msingi lile. Isaya 17, nisome haraka. Nitaka nikuoneshe hapo tu.
Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako.
Ndio. Mzigo wake utaondoka begani mwako. Itakuwa siku ile, siku kama ya leo, Sema siku kama ya leo.
Amen. Siku kama ya leo.
Sema siku kama ya leo.
Siku kama ya leo.
Sema ilionekana miaka mingi ya Isaya, siku kama ya leo, kwamba mzigo wake, mzigo wa shangazi, mzigo wa jirani yangu, mzigo wa rafiki yangu, mzigo wa ndugu yangu, mzigo wa baba zangu, mzigo wa ukoo wangu utaondoka usoni mwangu, utaondoka begani mwangu, utaondoka kiunoni mwangu, utaondoka kizazi changu, utaondoka tumbo langu, utaondoka kitovu changu, utaondoka kwenye macho yangu, utaondoka kwenye uso wangu.
Ilionekana miaka mingi, siku kama ya leo, kwamba mzigo wake, mzigo wa shangazi, mzigo wa jirani yako, mzigo wa rafiki yako, mzigo wa rafiki, mzigo wa baba, mzigo wa ukoo, utaondoka, utaondoka, utaondoka kiunoni, utaondoka kizazi chako, utaondoka, utaondoka kitovu, utaondoka kwenye macho yako, utaondoka kwenye uso wangu, mzigo wako
Sema mzigo wako kwa nguvu ya upako leo, leo lazima uondoke kwenye kinywa changu.
upako leo lazima uondoke kinywa chako uliopokea
Mzigo nilioupokea toka kwenye kwa ndugu zangu, kwenye ukoo wangu, kwa wazazi wangu, na leo kwa upako lazima uondoke.
kwa ndugu zako, kwa wazazi wako, leo kwa
Mzigo wa umaskini niliochukua kwa baba na mama. Baba alikuwa maskini, mama akawa maskini, nikachukua mzigo wao. Sema leo kwa upako unaondoka kwenye maisha yangu. Sema unaondoka kwenye maisha yangu. Sema mzigo wa kutokuolewa uliokuwa kwenye familia yetu, leo kwa jina la Yesu, mzigo wa kutoolewa kwa mama yangu leo unaondoka, leo unaondoka, leo unaondoka kwenye maisha yangu. Mzigo wa kutoishi kwenye ndoa leo unaondoka, hata kama niliuchukua kwa babu yangu, kwa familia yangu, unanitafuta mimi kwa nguvu ya upako, leo unaondoka.
ondoka
Sema leo unaondoka kila aina ya mzigo, leo naondoka.
leo, kila aina leo naondoka, hata kama miaka mingi kwamba niwe mtoro, niwe mtoro kwenye ndoa, usiishi kwenye ndoa, usikae kwenye ndoa, usikae kwenye ukae na mke, usiolewe
Hata kama mlinisemea miaka mingi iliyopita kwamba niwe mtoro, niwe mtoro kwenye ndoa, nisiishi kwenye ndoa, nisikae kwenye ndoa, nisikae na mume kwenye ndoa, nisikae na mke kwenye ndoa, nisiolewe. Kwa nguvu ya upako leo, katika jina la Yesu, mzigo huo niliopata siku nazaliwa leo naondoka, leo naondoka.
katika jina
Hata kama niliupata siku ya kutunga mimba mama yangu, leo naondoka. Sema leo naondoka, sema leo naondoka, sema leo naondoka. Mizigo inaondoka, mizigo inaondoka, mizigo inaondoka, mizigo inaondoka, leo inaondoka, leo inaondoka. Uko upako wa leo wa kuondoa mizigo, uko upako wa ajabu leo, mizigo inaondoka, mizigo inaondoka, sema inaondoka, sema inaondoka leo.
ondoka leo.
Hizo ni dalili hizo.
Yeah.
Amen.
Amen.
Ndio utajua kwamba iko mizigo.
Yeah.
Iko nini? Iko nini?
Iko mizigo.
Hiyo ni mojawapo, lazima iondoke.
Yeah.
Leo tunao upako, lazima iondoke.
Amen.
Leo tunao upako, lazima iondoke.
Yeah. Amen.
Hata kama tuliibeba kwenye mimba ya mama zetu, siku mimba inatungwa, tulibeba siku ya kuzaliwa, leo inaondoka. Haijalishi nini tulibeba, leo inaondoka kwa nguvu ya upako, leo inaondoka. Hata kama umaskini huo uliuchukua siku ya kuzaliwa, leo unaondoka, leo unaondoka, leo unaondoka. Leo unafanya nini? Sema unaondoka. Karamasuka. Leo inaondoka.
Amen.
Kuna upako wa ajabu leo.
Amen.
Kuna upako wa nini? Wa ajabu leo. Leo tunakanyaga upako wa Roho Mtakatifu, sio wa kwenye chupa, ni wa Roho Mtakatifu yoshuka toka mbinguni kwa ajili ya kuondoa mizigo.
Amen. Mtakatifu. Yeah. Amen.
Nakwambia hatuwezi kuondoka na nini?
Na mizigo.
Na mizigo.
Amen.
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 Na nini?
Na mizigo
Na mizigo. Ayubu anarudi mpaka siku ya kuzaliwa kwake. Siku ya kufanyeje?
ya kuzaliwa,
Ya kuzaliwa kwake. Nakumbuka kwa inawezekana haya niyachukua siku ya fanyeje?
ya kuzaliwa.
Siku mama na beba mimba.
Amen.
Inawezekana nilikuwa nao haya, nimepita kwenye raha kwa muda kitambo tu, lakini alikuwa anitafuta Sema tumechoka na.
Tumechoka na mizigo.
Amen.
Amen.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Hebu kusoma mstari wako. Uangalie, nielewe.
Na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Itaharibiwa. Kwa sababu fanyaje?
Ya kutiwa mafuta.
Kwa sababu fanyaje?
Ya kutiwa mafuta.
Leo tuko na mizigo.
Amen.
Kwa sababu fanyaje wapendwa?
Ya kutiwa mafuta.
Ya kutiwa nini?
Mafuta.
Mafuta, kwa sababu ya kutiwa upako. Mizigo haidondoshwi na chochote.
Amen.
Inadondosha na upako.
Amen.
Sema na upako.
Na upako.
Sema na kutiwa upako.
Na kutiwa upako.
Na kutiwa nini?
Upako.
Upako. Nitakuonyesha leo kuna cheleko cheleko ya kutiwa upako na kudondosha mizigo.
Yeah.
Leo kuna sherehe ya watu kuondoka bila mizigo.
Amen.
Hey! Yesu mzuri. Hebu soma Mathayo 23 mstari wa 4.
Amen.
Mathayo 23 mstari wa 4, nisome haraka. Karababababa.
Wao wafunga mizigo,
Soma vizuri.
wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao.
Ndio. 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 Umesoma?
Amen.
Soma tena.
Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao,
Ndio. Na kuwatwika, wanafunga mizigo mizito na kufanyaje?
kuwatwika watu.
Na wakifunga mizigo mizito wanawatwika watu mizigo yao. Au ungeanzia pale juu kidogo waelewe vizuri.
Amen. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda.
Anzia pale juu.
Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo
Ndio. Waandishi na nini? Ndio nilikuwa napataka hapa. Sema waandishi na Mafarisayo.
waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa.
Ehe. Ndio.
Basi yoyote atakayowaambia muyashike na kuyatenda,
Ehe. Wameketi penye kiti cha Musa kuhukumu. Ndio.
lakini kwa mfano wa matendo yao msitende.
Lakini kwa mfano wanavyotenda msifanyeje?
Msitende
Wanavyowatwika watu nini?
mizigo, msitende,
Msifanyeje? Msitende. Wanavyofanya wao wafanya watu ubaya, msifanyeje?
msitende,
Msitende. Wanavyomkosea Mungu msifanyeje?
msitende.
Msitende. Mambo ya ajabu. Waandishi na nini?
Na Mafarisayo.
Na Mafarisayo. Soma 11 Luka mstari wa 6. 11 Luka mstari wa 6. Kumbuka Yesu alikuwa anaonya habari za waandishi nini? Na Mafarisayo. Leo wewe waandishi wako watapatikana leo.
Amen.
Kuna waandishi na Mafarisayo na wewe kwenye ukoo wako wamekaa. Walikaa kikao kwenye kiti cha hukumu, wakahukumu maisha yako, wakakutwika mizigo mizito. Leo kwa nini sidondoke? Soma hapo.
Akasema, nanyi wanasheria, ole wenu,
Nanyi wanasheria,
ole wenu, kwa sababu mwawatwika watu mizigo isiyochukulika,
ole wenu, kwa sababu mnawatwika watu mizigo isiyobebeka.
wala ninyi wenyewe hamuigusi mizigo hiyo.
Kwa sababu mnawatwika nini?
Watu mizigo isiyobebeka.
Isiyobebeka. Leo kuna watu wamewatwika marafiki zao mizigo ambao wao wenyewe hawawezi kuibeba, hawezi kuibeba.
Amen.
Ungesema wafanyiwe wenyewe, wasingekufanyaje? Kufanyiwa. Leo mtu ametwikwa mzigo wa maisha magumu, wa umaskini, na rafiki yake akachukua nyota yake, akaiba, akaipeleka kuzimu, akaitengeneza kwa waganga kienyeji, wanaifanyia kazi nyota rafiki yake. Leo ametajirika kwa kibali cha mtu mwingine. Leo ametajirika kwa nyota ya mtu mwingine. Leo anaitwa bosi kwa baraka ya mtu mwingine. Leo anaitwa tajiri kwa tajiri wa mtu mwingine. Ungechukua ule maisha unayoishi, ungemwambia tubadilishane, na wewe chukua maisha uyaishi na wewe, asingekubali kubeba mzigo huo, kwa maana yeye ni mtwikaji kuubeba, hawezi kubeba. Ametwika watu mizigo isiyochukulika, haibebeki. Hata ungekaa na mke wako Ukoo wenu haujaanzia kwako. Hata ukimwangalia baba yako, huo mzigo nao alihitaji kutoa, ikashindikana, akafanikiwa kujenga tu kajumba kabati. Zaidi ya hapo hana. Hata ungerudi wapi, ungeangalia utakuta kuna mizigo haibebeki. Ungerudi nyumbani kwenu ungeshangaa mizigo, ungejiuliza mama yuko wapi? Ungeshangaa naye mama yupo kwake, yupo kwao, yupo amejenga kuta kwenye uzao wao, kuna watu walibeba mizigo kama hiyo hiyo. Hey. Semeni, ungeangalia maisha magumu yametoka wapi?
Amen.
Unajaribu hata kwenu unashangaa, hata gari bovu alipo, hata gari bovu, hata zile yale madebe ya gari bovu hamna mabati yale, mzigo hauchukuliki.
Halipo.
Unajaribu kununua hata pikipiki zinagoma, hata nyumba waliojenga kachumba sebule chumba umejenga kwa jasho.
Mpaka baiskeli nagoma.
Unajaribu kufanya hili na hili, linafanyaje? Linagoma. Kwa nini? Una mzigo umeubeba, mzigo usiochukulika.
Amen.
Unajaribu tafute ujenge ufanyeje, unaona mambo hayaendi. Huwezi kufanya chochote ukiwa na mzigo. Ukishaubeba mzigo huwezi kufanya chochote mpaka umeutua mzigo. Umeelewa?
Amen.
Sema leo sitaki mzigo tena hapa.
Leo sitaki mzigo tena.
Sema leo Yesu, nimekuja kwako kutua mzigo.
Leo Yesu, nimekuja kwako
Wewe umenialika, umesema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao. Sema umenialika, umesema njoo kwangu Mwasifiga wasumbuka, njoo kwangu ninyi Mwasifiga wasumbuka.
umenialika, umesema njoo kwangu Moses na kwangu Moses na
Ungesema jina lako, njoo kwangu fulani usumbukae. Umesema utanipumzisha
umesema utanipumzisha
na mzigo ulionilemea, unaonisumbua, leo nimeuchoka kuchukua, leo siuchukui tena.
mzigo ulionilemea unaonisumbua. Leo nimeuchoka, leo siuchukui.
Sema shetani, leo siuchukui tena.
Shetani, leo siuchukui tena.
Hata kama kuna mtu kwenye ukoo wetu, hata kama kuna mtu kwenye mtaa anaoishi ulikubaliana naye, hata kama ni chifu wa familia, hata kama ni chifu wa kabila, hata kama ni chifu wa ubalozi wetu, leo sichukui mzigo wako.
Kubaliana nao, kama ni chifu wa familia, kama ni chifu wa kabila, kama ni chifu wa chukue
Sema leo sichukui mzigo wa mtu yoyote, sichukui mzigo wa babu, wa mama, wa bibi, wa mjomba, wa shangazi, sichukui mzigo wa rafiki yangu, sichukui mzigo wa jirani yangu, leo sichukui, leo sichukui.
mzigo
Bali kila uliyenitwika mzigo huu utaubeba mwenyewe, utaubeba mwenyewe. Nione na wewe ulivyo, lazima ubebe mwenyewe.
Ubebe mwenyewe.
Hata kama walikuwa wenyewe hawataki hata kugusa kwa vidole, leo watagusa kwa mikono yao.
Yeah. Amen.
Na leo sio kugusa, watabeba.
Hey.
Wanafanyaje?
Watabeba, watabeba, watabeba.
Wanafanyaje? Wanafanyaje? Sema mtabeba. Leo hamtagusa kwa kidole tena, bali mtabeba kwa mikono yenu, na hakuna wa kuwatua, maana mmemkataa Yesu.
Leo hamtagusa bali mtabeba na hakuna wakuwatua, maana mmemkataa.
Sema hata kama mko kaburini wenye mizigo, mizigo hii inawarudia kaburini kwenu.
Hata kama mzigo hilo
Mtaibeba uchawini kwenu koko, mtaibeba ulimwengu wa roho koko, mtaibeba gizani kwenu koko, ila mimi leo sibebi tena mzigo.
chawini kwenu mtabeba gizani kwenu huko, ila mimi leo sibebi tena mzigo.
Nani ananielewa hapa?
Amen.
Hautanielewa?
Amen.
Hautanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Nani ananielewa? Piga makofi mengi. Nani anaelewa? Piga makofi mengi. Hey, sema leo ni leo.
Leo ni leo.
Sema leo ni leo.
Leo ni leo.
Natamani kumwona, sema leo ni leo, natamani sana kumwona. Yuko wapi huyo? Yuko wapi huyo?
Leo ni leo.
Yuko wapi huyo?
Leo ni leo.
Yuko wapi? Aseme kila kilichoinuka kwangu leo
Ni siku ya kutubu. Kila kilichoinuka kwangu leo kinakanyagika, kinakanyagwa, kinakanyagwa.
kinakanyagika. Sema kinakanyagwa. Sema kinakanyagwa. Kila kilichokuja kwangu leo kinakanyagwa.
Kila kilichokuja kwangu leo kinakanyagwa.
Leo Sema leo kinakanyagwa.
Leo kinakanyagwa.
Sema leo kinakanyagwa.
Leo kinakanyagwa.
Sema leo kinakanyagwa.
Leo kinakanyagwa.
Wewe unaelewa haya? Sikiza nikusomea andiko moja.
Amen.
Sikiza. Fungua Ezekieli. Ezekieli 18, fungua. Umeipata?
Amen.
Umeipata?
Amen.
Soma kuanzia pale. Moja. Unajua kwa watu wanielewe, nataka wanielewe vizuri eh? Wafanyeje? Wanielewe vizuri. Nataka unielewe vizuri sana. Unielewe vizuri sana. Hebu soma Ezekieli 1:18 mstari wa kwanza pale hadi wa 4. Soma haraka.
Neno la Bwana likanijia tena kusema, je, maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii?
Ndio. Maana yake nini hata mkatumia mithali? Nini maana mithali?
Fumbo.
Nini maana mithali? Kanisa, nini maana mithali? Fumbo. Ni fumbo. Walimu ni fumbo. Walimu mithali ni fumbo. Amen. Kanisa ina walimu hii. Hatujakosea. Maana tuko YouTube hii. Tunahubiri wapi? Hatujakosea. Amen.
Amen.
Akasema, kwa nini mmetumia fumbo hili? Kwa nini tumia fumbo hili? Maana yake nini mnatumia fumbo hili? Fumbo gani? Hebu soma.
Je, maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli mkisema, Baba
Ndio. Ndio. Wanatumia katika Israeli. Wanatumia katika nini?
Israeli.
Israeli. Haiwezekani fumbo hilo likatumika katika sisi tuliokoka.
Amen.
Haifai nini?
Haliwezekani
Mungu anawaambia ina maana gani kutumia katika Israeli? Maana yake hilo fumbo haliruhusiwi kutumia katika nani?
katika
Katika Israeli. Mungu anashangaa kwa nini mlitumia katika nyie hili fumbo. Anaposema katika Israeli, maana yake kuna mahala ambako hiyo fumbo inafanyaje?
ndio.
Linastahili kutumika, ila sio katika Israeli, sio katika wewe.
Amen. Israeli.
Mwambie mwenzio, mwambie fumbo hili kuna mahali linatumika, lakini sio katika wewe, sio katika wewe.
Fumbo hili kuna mahali linatumika, lakini sio katika wewe, sio katika wewe.
Sema fumbo hili kuna mahali linatumika.
Fumbo hili kuna mahali linatumika,
Hebu mshike mkono mwambie, lakini sio katika wewe, wala sio katika watoto wako, ila kuna mahali linatumika.
lakini sio katika wewe, wala sio katika watoto, ila kuna mahali linatumika.
Sema mithali hii usirudie kuitumia wewe, wala usiishi wewe, wala isiwe maishani mwako wewe, ila kuna mahali ipo.
Mithali hii usirudie kuitumia wewe, wala usiishi wewe, wala isiwe maishani mwako wewe, ila kuna mahali ipo tunawaachia wenye nayo, kwao ni halali, lakini sio kwetu, lakini sio kwetu sisi.
Tunawaachia wenye nayo, ambao kwao ni halali kutumika, lakini sio kwetu sisi. Sema lakini sio kwetu sisi. Amen.
Amen.
Hebu sema fumbo lenyewe.
Baba wamekula zabibu mbichi,
Baba amekula nini? Baba amekula, baba amekula, alafu
zabibu mbichi, zabibu mbichi, nao watoto wakatiwa ganzi la meno.
nao watoto zabibu mbichi anakula baba, alafu madhara anapata nani?
Mtoto.
Toto. Umeona fumbo ile?
Amen.
Zabibu mbichi anakula nani?
Baba, mtoto, haipo hiyo, hiyo kwangu haipo.
Alafu madhara apate nani? Sema haipo hiyo kwangu. Sema hiyo kwangu haipo. Aliyekula zabibu ndio atapata madhara huyo huyo.
Aliyekula zabibu apata madhara huyo.
Sema mimi haiwezekani, siwezi kupata madhara ya baba.
Mimi haiwezekani, siwezi kupata madhara ya baba, siwezi kupata madhara ya
Sema siwezi kupata madhara ya mama. Mimi sijala zabibu mbichi Bwana.
mama. Zabibu mbichi, shetani
Sema shetani, mimi sijala zabibu mbichi, nitapataje ganzi meno yangu? Sema haiwezekani.
haiwezekani.
Hivi kuna watu mnanielewa hapo? Nani anielewa vizuri?
Amen. Amen.
Nani anielewa vizuri?
Amen.
Kila mtu atabeba madhara yake mwenyewe.
Amen.
Haiwezi ale mwingine ateseke, aende kwa mganga mwingine, madhara ya mganga apate mtu.
Mwingine, mwingine.
Haiwezekani. Kama baba alienda kwa mganga, atapata madhara ya mganga yeye. Mganga hawezi kudhuru. Hata kama kwetu kuna jini la kuua watu mwezi wa 6, mimi siwezi kufa.
Amen.
Siwezi, hainidhuru mimi.
Kufa.
Mimi sikwenda kwa mganga.
Amen.
Amen.
Halihitajiki katika mimi na wewe hilo fumbo la baba atende dhambi mara apate nani?
Mtoto.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Fumbo hilo halihusiki kwetu.
Amen.
Halihitajiki Sema halihitajiki kwetu.
Kwetu. Halihitajiki.
Nataka watu wenye imani kubwa. Halihitajiki wapi?
Kwetu.
Kwetu. Sema halihitajiki kwetu.
Halihitajiki kwetu.
Hebu soma hata Nyakati 25. Nayo soma. Soma Nyakati 25. Soma haraka. Nyakati 25. Nisomee haraka. Nyakati wa pili 25:4. Nisomee. Nyakati wa pili 25:4. Nisomee. Haiwezekani tubebe mizigo ambayo sio nini? Sio ya kwetu. Huwezi. Kuna upako wa kuondoa mizigo ambayo si ya kwetu. Kuna nini wapendwa?
Upako.
Leo unielewe Isa, leo kuna upako wa kuondoa mizigo ya kina bibi. Hata kama bibi yako alikuwa mganga kienyeji, zile laana zake za kutafuta wewe hazikuhusu wewe, uganga ulikuwa ni wa kwake. Hata kama alikuwa mchawi, mchawi ulikuwa ni wa kwake, haikuhusu wewe.
Amen.
Sema unihusu mimi.
Haunihusu mimi.
Siwezi kufa.
Siwezi kufa.
Siwezi kufa ugonjwa wa ukoo.
Siwezi kufa.
Siwezi kufa na laana ya ukoo.
Siwezi kufa.
Siwezi kufa na mikosi ya ukoo.
Siwezi kufa
Siwezi kufa na mateso ya ukoo.
na
Siwezi kufa na laana ya mtanoka. Sema laana ya mtanoka.
Laana ya
Siwezi kuichukua kamwe katu.
Siwezi kuichukua.
Laana ya nchi yetu siwezi kuichukua kamwe katu.
Laana ya nchi Siwezi kuichukua kamwe katu.
Hatuwezi kuchukua laana ya nchi.
Amen.
Tulikuweko siku ya maagano yao? Tulikuweko?
Na
Tulikuweko? Kama maagano waliweka wao, sisi hatuko.
wenyewe. Amen.
Kwa madhara ya yale maagano hayatuhusu sisi.
Amen.
Ni lazima tuishi mbali nayo.
Amen.
Yawarudia wenyewe walioweka wao na watoto wao.
Amen.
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 Sasa mimi hata mimi baba hata kuwa balozi alikuwa balozi. Hata mwenyekiti baba alikuwa mwenyekiti, alikuwa wapi? Yanamhusu nini? Hata ubunge naishi. Sasa madhara ya laana ya nchi inakuhusu wapi? Haituhusu sisi. Kama kuna watu waliipeleka nchi kwa shetani ni wao. Sisi nchi yetu kwa shetani haipo, ipo ya kwao.
Amen.
Unaelewa?
Amen.
Mimi nchi yangu kwa shetani haipo.
Amen.
Ipo ya kwao. Ila ya kwangu mimi haipo.
Amen.
Mimi haipo nchi yangu huko. Kwa hiyo wazina nielewa wewe?
Amen.
Nielewa wewe?
Amen.
Nielewa?
Amen.
Mungu akasema kitu kuhusu nchi yake. Alipoona nchi yake imefunikwa na maji na giza, akasema kitu ili nchi yake ianze kuota vitu. Akasema iwe nuru kwenye nchi yake, ikawa nini?
Nuru.
Ikawa nuru. Akasema maji yagawanyike, yakagawanyika. Akasema maji yaliyo chini yatoke, yajikusanye, yakajikusanya. Anaondoa vibaya kwenye nchi yake, alafu watu wakaenda kwenye nchi ya watu.
Yake
Na wewe lazima kwenye nchi yako uondoe nini?
Mabaya.
Uondoe mabaya. Subiri siku moja utasoma habari ya somo hilo. Subiri kwa siku soma habari ya somo. Utanielewa vizuri, utanielewa. Kwa sisi kwenye nchi yao hatumo.
Amen.
Sasa mimi kwenye nchi yao simo.
Mimi kwenye nchi yao simo.
Mimi na nchi yangu na mimi.
Mimi na nchi yangu na mimi.
Katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa nchi yangu haina laana.
Nchi yangu haina laana. Haina mikosi.
Haina mikosi.
Haina balaa.
Haina balaa.
Sema.
Amen.
Sema sana.
Amen.
Zabibu amekula nani?
Baba.
Zabibu amekula nani?
Baba.
Ganzi apate meno nani?
Mtoto.
Unakubali?
Hapana hiyo.
Unakubali?
Hapana hiyo.
Hebu soma hiyo 25 Nyakati.
Lakini watoto wao hawakuwaua,
Watoto wao hawakuwaua, eh?
ila alifanya sawasawa na hayo yaliyoandikwa katika Torati.
Unasoma ngapi wewe?
25:4.
Katika kitabu cha Musa kama Bwana alivyoamuru.
Ndio. Watoto wao hawakuwaua, ila alifanya kama ilivyoandikwa kwenye nini? Kwenye Torati, kama Bwana alivyosema. Kasemeni Bwana.
Katika kitabu cha Musa kama Bwana alivyoamuru akisema, mababa wasife kwa makosa ya wana,
Ndio. Mababa wasife kwa makosa nani?
Ya wana,
Ya wana. Mababa wasife kwa makosa na wana,
ya wana, wala wana wasife kwa makosa ya mababa.
Wala wana wasife kwa makosa ya baba, wala wana wasifilisike kwa makosa nani?
Ya baba.
Ya baba. Wala wana wasipate ajali kwa makosa ya baba, wala wana zisiharibike mimba kwa makosa ya baba. Unaposema baba, manake ni wazazi.
Amen.
Hebu soma Kumbukumbu 24 mstari wa 16. Mimi Biblia yangu imesema wazazi. Hii hapa imesema wazazi, wana wasife kwa makosa ya wazazi. Soma hiyo Kumbukumbu 24:16.
Mababa wasiwaue kwa ajili ya watoto wao,
Ndio.
wala watoto wasiwaue kwa ajili ya baba zao.
Ndio.
Kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
Kila mtu na auawe kwa ajili ya kosa lake Kila mtu na kwa nini?
Mwenyewe. Na
Afe kwa ajili ya kosa lake mwenyewe. Kama mtu anafilisika katikati yetu, afilisike kwa kosa lake mwenyewe, sio kosa la baba na mama.
mwenyewe. Amen.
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 Kama uzai, usizae kwa kosa lako Sio hauzai kwa kosa la baba na mama, hapana.
Mwenyewe. Amen.
Kama mtu haolewi, iwe ni kwa kosa lake Asishinde kuolewa kwa sababu alikosea mama na baba.
Mwenyewe.
Sema haiwezekani.
Haiwezekani.
Sema kama ni ugonjwa, kama ni madhara yoyote, ningeyapata kwa kosa langu mwenyewe.
Kama ni ugonjwa, kama ni madhara yoyote, ningeyapata kwa kosa langu mwenyewe.
Ningeyapata kwa kosa langu mwenyewe.
Ningeyapata kwa kosa langu mwenyewe.
Lakini madhara ya baba na mama, Mungu ameamuru kwamba mtu asife kwa hayo.
Lakini madhara ya baba na mama, Mungu ameamuru kwamba mtu asife kwa hayo.
Mungu ameamuru nisife kwa hayo, nami siwezi kufa kwa hayo, nami siwezi kufa kwa hayo.
Mungu ameamuru nisife kwa hayo, nami siwezi kufa kwa hayo, siwezi kufa kwa hayo.
Nani ananiunga mkono hapa? Sema ndio.
Amen.
Anayesema siwezi kufa kwa makosa ya mtu mwingine nani? Nani? Unanielewa?
Amen.
Sema hafi mtu hapa kwa makosa ya mtu mwingine.
Hafi mtu hapa kwa makosa ya mtu mwingine.
Sema habebi mzigo mtu hapa, mzigo wa mtu mwingine.
Habebi mzigo mtu hapa, mzigo wa mtu mwingine.
Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe.
Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe.
Mimi mzigo wangu ni mwepesi. Sema mimi mzigo wangu ni mwepesi.
Mimi mzigo wangu ni ninabeba mzigo wa Yesu, mzigo mwepesi.
Ninabeba mzigo wa Yesu, mzigo mwepesi. Lakini mzigo wa kunisumbua huo siubebi, ataubeba mwenye mzigo.
Lakini mzigo wa kunisumbua huo siubebi, ataubeba mwenye mzigo.
Sema mimi sibebi mzigo kwa jina la Yesu Kristo.
Mimi sibebi mzigo kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu. Watu nini? Mpo. Taka mwepo. Taka mwepo. Sasa wachukue. Leo kuna neema ya ajabu.
Amen.
Alafu ninamaliza kuongea haraka, tunaingia kwenye kazi ya kutoa nini?
Amen.
Mizigo. Asiondoke mtu mwanzoni, aondoke mwishoni. Alafu uwe wa mwisho kuondoka. Ukiondoka mwanzoni utakwenda mzigo wako. Bwana amenipaka mafuta ya kukuachanisha na mizigo uliyochukua ya wazazi wako
Amen.
au ya rafiki zako au ya ndugu zako au ya wateja wako.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Nani anielewa? Unaelewa?
Amen.
Au mzigo wa mke mwenza. Mume wako alichukua mke Wewe unashangaa huyo hapo.
Mwenza.
Unaona huyo hapo? Huyu naye yuko kwenye mzigo wa mke mwenza. Huyu hapo. Siku hizi nilikuwa namuombea hapa kwanza ni huyu. Uongo kweli huyu? Nilikuwa namuombea hapa akasema sisi tumemtoa kwenye ndoa yake. Aliolewa huyu, sione. Simama. Aliolewa na mpenzi wake mzuri tu. Amezaa naye watoto wangapi?
Wawili. Mapenzi nani? Lakini mzigo wa mke mwenza ukamtoa kwenye nini? Wewe unashangaa shangaa hapa, ujui uko sirini kuna nani? Anawaza kaa unapokaa wewe. Alale kwenye kitanda cholala wewe, hapo unashangaa shangaa. Watu wanatembea na mizigo ya wake wenza. Wanalia vilio vya wake, alafu wake wenza siojulikana wa sirini.
Wenza.
Sema chukui mtu mzigo wa mtu hapa. Sema kwa jina la Yesu, sichukui mzigo wa mtu.
Kwa jina la Yesu.
Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Ndio maana nataka kuombea sana ndoa yako. Unaweza ukashangaa unaumia, kumbe anayekuumiza ni mke mwenza asiyejulikana. Lakini sio katika sisi, sema sio katika.
Amen. Sisi.
Inauma sana ukikumbuka ulikula kula nini maisha, afu leo unateseka. Unafikiri inauma kidogo? Inauma kidogo?
Sana.
Inauma sana. Watu wamekufa pesa. Inauma sana. Hebu chukua mzigo kambebesha na yeye, uone kama ataubeba. Hata kidole chake atakata kugusa mzigo huu. Wanasheria na maandishi wanatwika watu nini? Mizigo mizito ambao wao wenyewe hawawezi kufanyaje?
Kuigusa.
Hawezi kuibeba. Sema wakanyagwe kwa jina la Yesu. Sema mkanyagwe kwa jina la Yesu. Sema wote mlionitwika mizigo kwa nguvu ya upako, mkanyagwe, mkanyagwe. Hata kama mko sirini, mkanyagwe huko huko. Hata kama mko gizani, mkanyagwe huko huko.
Koko.
Wakanyagwe huko huko, hata kama hawajulikani.
Amen. Amen.
Wafanyeje?
Wakanyagwe.
Hata kama ndo wanaanza, wafanyeje?
Wakanyagwe huko.
Hata kama ndo wanawaza, wafanyeje?
Wakanyagwe.
Wafanyeje?
Wakanyagwe.
Wakanyagwe huko wanakowaza. Kama kuna kabinti kanawaza juu ya mume wako, kakanyagwe kabla hajamtongoza mume wako.
Amen.
Yaani kama kanamtamani mume, kafanyeje? Kakanyagwe huko huko kabla hajasema, kabla hajajipendekeza, kabla hajatembea kwa miondoko ya maringo mbele yake, kabla hajageuza macho yake kimalaya malaya, kabla hajageuza sauti yake ya simu kimama, kafanyeje?
Amen. Amen.
Sema kakanyagwe.
Hapo. Hey.
Hatuchukui mizigo ya watu.
Amen.
Kama ya baba tuchukui, ya rafiki je? Ajiulize kama Biblia imetukataa kuchukua nani? Ya baba na baba watu tumeunganika nao moja kwa ya marafiki zetu je? Njoo hapa wewe, njoo hapa, njoo hapa wewe. Changamka. Wewe unafikiri kuna mambo ya ajabu sana duniani leo. Watu wanatembea na mizigo ya watu. Huyu hapa siku moja alikuwa anapogo anajenga nyumba fulani. Si anagonga na msumari, si wewe unagonga nini?
Nilikuwa na chakula.
Anachapia. Alafu ndio msumari kutoka wapi?
Mchanga tu.
Mchanga. Alikuwa anachapia nyumba ya mtu. Ametoka siku moja na mke wake. Usiku haoni. Haoni. Ameshikilia mikono na mke wake njiani. Hivyo hivyo ndio na kijana huyo. Na urefu huo huo. Ameshikiliwa toka nyumbani na mkono wa mke wake. Ajimba kupita. Anashangaa anafika karibu na mimi, ndo akawa haoni kabisa. Mke wangu sioni kabisa. Na hii ndio aliona faida ya mke pale. Sioni kabisa. Akatembea naye. Mke wake anamuingiza kwenye geti pa nyumbani kwangu, hajui anaingia wapi. Akafika ndani. Mimi naongea naye haoni. Sitani. Eti ni uongo?
Haoni. Kumbe alipokuwa anajenga nyumba pale, yule mwenye nyumba akambebesha mzigo huyu wa umaskini. Aise, ungekaa kweli kwenye ndoa wewe, mshukuru Yesu wewe. Ungekaa na kipofu wewe. Hapa tu changamoto. Yeye alikuwa kipofu. Wamemtwika mzigo wa upofu ili awe maskini. Asifanye chochote. Aanze kuwa ombaomba. Umaskini wa mpaka mwishoni kabisa. Amekuja pale. Nilipoanza kumwombea pepo akalipuka. Jua ni mwanaume. Akalipuka nini? Pepo. Akasema mimi ni bosi wake, alikuwa ananijengea nyumba leo. Anasikia mke wake. Ana nyota kali huyu. Kwa nimechukua nyota yake niende nayo dukani kwako. Sema toa kasota. Sema mkanyagwe. Sema na wakanyaga. Na wakanyaga. Hata kama ni mabosi wangu na wakanyaga kwa jina la Yesu.
Hata kama mabosi wangu nakanyaga kwa jina la Yesu.
Bosi wake anamchapia nyumba. Nikamwambia nini umeweka kwenye jicho lake? Anasema yeye anasema ni mchanga, sio mchanga. Ni msumari wa bati. Nimempiga kwenye jicho lake. Msumari wa nini? Wa bati. Yeye anachapia jamaa ulimwengu roho, akaenda ulimwengu nini? Wao kaweka msumari wa nini? Akapiga pa! Toka pale. Akajaribu kunawa. Amen. Hadi nguvu ya upako ilivyong'oa ule msumari.
Amen.
Sema ilivyong'oa ule msumari.
Ilivyong'oa ule
Ule msumari ulivyong'oka, jamaa akafumbua macho, ha, naona. Tukarudisha nyota yake. Anatembea na mzigo toka kazini kwake kwa bosi mpaka nyumbani kwa mke wake. Sema leo lazima mizigo iondoke.
leo lazima
Sema niliyoichukua kwa njia ya kusalimiana, niliyoichukua kwa njia ya simu, niliyoichukua kwa njia ya kazi na mtu yote ile, niliyoichukua kwa njia ya biashara yote ile, kwa rafiki yangu yote ile, kwa tajiri yoyote ile, kwa mwenye duka yote ile.
chukua kwa
Sema leo inaondoka. Leo naikanyaga yote kwa nguvu ya upako. Leo nakanyaga mizigo yote. Leo nakanyaga mizigo yote kwa nguvu ya nini? Ya upako. Angalia, unafanya kazi na mtu, kumbe nimekutwika mzigo mzito. Wewe unachekelea 10,000 10,000, kumbe ungepata milioni milioni.
Amen.
Wasema naniamini, kumbe anakuamini sababu amekutwika nini?
Si
Una uwezo wa kubeba mzigo wake, nimekubebesha na wewe ukaubeba. Ana hii jamaa liko tafu kweli. Nimebeba mzigo hapo wala isumbuki. Kumbe nimebebesha nini? Sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Sema chukue mtu mzigo wa mtu hapa. Sema chukue mtu mzigo wa mtu hapa. Sema leo kwa upako nairudisha mizigo yote kwa mlionibebesha. Nawarudishia. Nawarudishia. Nawarudishia kwa upako.
Oh.
Sema
Ase.
sema mna adabu kabisa.
Hamna adabu kabisa.
Wewe unachekelea bosi wangu mzuri, bosi wangu ananipenda. Si nakupenda. Iangalie njia hiyo, chunguza vizuri. Kwa nini anakupenda? Ndio maana nimekwambia tunakanyaga ofisini.
Kwa
Ukifika ofisini fanyeje? Kanyaga. Nyumbani kanyaga. Kwenye biashara kanyaga. Kwenye kazi zako kanyaga. Hata kula na kusoma mtoto wako fanyeje? Kanyaga. Nyoka mingi. Hatuwajui watu hawa. Unaweza ukapeleka kule watoto wako, kumbe zinachukua akili za watoto wako. Zinafanyia mambo yake. Unasemaje? Tuchukue mizigo yao.
Amen.
Nakwambia kama Mungu amekataa kuchukua mzigo wa baba zetu na mama zetu, je, ya rafiki zetu si zaidi sana?
Amen.
Unafanya naye biashara, Alafu amekuja nini? Vayeti njoo hapa, Vayeti njoo hapa, kimbia njoo hapa. Ni wafanya biashara, uwe makini sana. Njoo bwana, acha kushangaa shangaa. Wachawi wamefunga duka lake. Asa tumefunga duka lake. Wakasema na hauzi. Hauzi kabisa. Na kweli hauzi, alikuwa hauzi Sio kwamba anasema uongo.
Kabisa.
Wala tumefanyaje? Tumefunga duka lake na hauzi kabisa. Sasa kwa nini sasa tumelichukua liko kuzimu? Aise, nakwambia wewe mkali. Wewe shangaa shangaa. Tumelichukua liko wapi? Liko kuzimu. Anasema kwa nini? Anasema ase kiendelee chenyewe afu mimi nisiendelee mimi. Sasa wewe nani wake? Sasa mimi nilikuwa rafiki, nilikuwa mteja wake. Mimi na rafiki yake ambaye anaitwa nani? Kuna rafiki yake.
Alisema anaitwa Irene.
Kuna rafiki yake ambaye alinikuta kwa rafiki yake akamuuzia, sakakopa, ulimkopesha ulimuuzia? Alimkopesha nguo. Kumbe alipokuwa anamkopesha nguo akamtunka mzigo wa huyu bwana kutoendelea tena. Alafu yeye maendeleo yake akafanyaje? Akachukua kupitia nguo aliyokopa. Akasema ana nyota kali sana. Kwa nguo yake ilichukua kinyota yake kupitia nguo yake. Na hata alipokuwa anafungua duka, yule rafiki yake yule akaja kuniambia kwamba nafungua duka. Nilipojua nikaanza kupamba duka lake. Sasa hivi nimelifunga, hakuna anachouza. Na kweli alikuwa hakuna anachouza. Amekuja kuuza, wamejaza nini? Takataka. Kwa hiyo yeye anaona ni nguo, kumbe nini? Kwa wateja anapokuja pale anakuta nini? Takataka. Sasa hii duka mbona tena ni matakataka? Ni dampo. Yaani wanalifanya duka kwa nini? Sema toka shetani. Sema toka shetani. Toka mapepo. Toka majini. Toka chawi. Sema nawakanyaga. Yaani wewe unaona bidhaa kumbe nini? Unaweza kuona unabeba mzigo na pikipiki, kumbe wewe ni farasi lake. Ni ngamia lake, ni punda lake. Yaani watu wanakuona umebeba nini? Mzigo, wewe wanasema kama mzigo, kumbe ni ngamia. Umegeuza kwa nini? Lingamia au lipunda, unabeba mizigo ya bosi. Anasema hii bosi ananipenda.
Hapo mara kwa mara simu. Mara kwa mara anapiga simu.
Anapiga simu uko wapi? Bosi ananipenda. Kumbe ni punda inapokea simu. Njoo haraka kama unakimbia mbio za punda. Yaani yuko sharp, kumbe amekuweka miguu ya punda. Sema toka shetani. Sema sichukui mzigo wa punda hapa. Sichukui mzigo wa tajiri hapa. Sichukui mzigo wa bosi hapa. Sichukui mzigo wa jirani yangu hapa. Sema sichukui mzigo wa mtu yoyote katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Elewa?
Amen.
Maisha hayo lazima uangalie. Usikae na mtu ukamshiba 100%.
Amen.
Lazima uwe na nafasi nyingine ya kumchunguza.
Amen.
Usimshibe mtu 100%. Leo watu wameharibika. Kama vile Mungu anavyotutumia sisi, ndivyo shetani akatumia wao. Mungu anatutumia sisi kufunga watu, na shetani anawatumia wao kufunga nini? Kufunga watu. Ni vile vile kila mtu ni chombo. Mimi chombo cha Mungu au chombo cha shetani? Mkristo, unanielewa? Unanielewa eh? Angalia sana. Hata kama ni mtu anakuambia njoo tujenge tu upige dei wako hapa, angalia. Kabla hujaanza kujenga, kanyaga. Kanyaga kila nguvu zake za pale. Wewe unasema unajenga tofali mbili, kumbe jengo unajenga tofali tano. Kumbe umejenga siku moja mpaka kule. Amen.
Amen.
Nani ananielewa? Piga makofi kama unaelewa vizuri. Tuiondoe tusiondoe?
Tunaiondoa.
Mizigo iondoke isiondoke?
Iondoke.
Haiwezekani ubebe mizigo. Mwingine kabeba mzigo kwenye kizazi, siku zake zikifika ni shida, ni mateso, ni kilio. Kumbe kuna jitu kule likifika limebeba mzigo linaharibu kule, ili damu zimweke nyingi linywe sana. Beba ni mzigo liko kule, beba ni jini, kuna jini kule inanyonya damu. Ni jini limetumwa na mchawi fulani lichukue damu ipeleke kuzimu. Wanateseka, kumbe na mzigo za Mungu. Kizazi, kizazi, mume wangu, kizazi, mtahangaika hospitali zote, hakuna hospitali ya kumtoa jini, hakuna daktari ya kumtoa nani jini, hakuna,
Hayupo kabisa.
hakuna daktari ya kumtoa jini.
Hayupo, hata uzunguke dunia nzima hayupo.
Lazima warudi kwa kamanda Yesu.
Amen.
Kwa kamanda nani?
Yes.
Mwenye upako wa kutoa nini?
Jini.
Majini. Nimwambia mtu mmoja kwamba niye mnafuga majini, mimi Yesu ametuma kuyatoa majini.
Amen.
Majini mnaofuga nyie, mimi nimetuma fanyeje?
Kuyatoa.
Ukitaka kujua njoo siku moja ibadani kwetu.
Amen.
Uone.
Hey, ndio.
Njoo. Hata kama analetea faida mimi nayatoa.
Wewe unang'oa huko.
Kama unaogopa mimi nayatoa. Ninao upako wa kutoa majini.
Amen.
Hakuna jini hata kikuwa ni jini mkuu dunia nzima namtoa.
Amen.
Upako wa kumtoa jini ninao. Hata awe ni jini kubwa dunia nzima.
Amen.
Kwa jina la Yesu atoka.
Amen.
Tena mara moja. Tena mara moja. Sema mara moja.
Mara moja.
Sema mara moja.
Mara moja.
Amen. Huwezi kubeba mzigo. Unasema bega linaniuma hili. Kumbe amekutwika ligunia begani. Kumbe unabeba misufuria ya nyama begani. Yaani bega lako linabeba misufuria nini?
Ya nyama.
Ya nyama za wachawi. Unapeleka huko. Sasa nimeota ndoto yenu umebeba sufuria, kumbe ulikuwa unabeba sufuria za wachawi. Unawapeleka kuzimu kwenye vikao vyao. Yaani wewe ndio umekuwa ni farasi lao. Si farasi, si pawatila. Si umekuwa pawatila. Na unajua pawatila huko. Unajua pawatila? Unajua tu kobota ndio. Unajua pawatila? Wangapi wanajua pawatila? Hata sijui pawatila. Hata huyu hajui pawatila huyu. Unajua? Uwezo na kile. Ubaruku sawa, ndio sema ambazo ziko pawatila. Kumbe umekuwa ni pawatila. Unapita paka kwenye matope, wasema jamaa, ili tumbo langu linafanya kazi hata kwenye matope haitelezi. Ni pawatila. Unabeba mzigo mzito. Unafika huku mama sasa unasema mama hakupi hata pesa. Yaani unipe hata pesa. Yaani anakuwa unipi kwa kazi nimechoka wewe. Amekuchosha, amekuchosha bosi wako sio mke wako. Kumbe ilikuwa ni pawatila. Martina yuko wapi?
Amen.
Sema. Tusome andiko la mwisho Ezekieli kwa nane pale twende.
Amen.
Andiko la mwisho. Ezekieli kwa nane? Soma mstari wa 14 alafu uje usome mstari wa 19. Soma.
Na kama yeye huyo akizaa mwana, naye ameona dhambi zote za baba yake,
Mwana naye ameona dhambi zote nani? Za baba yake, ndio.
Alizozitenda, akaogopa,
Alizozitenda, ndio. Akaogopa kuzitenda.
Asifanye neno lolote kama hayo.
Asifanye neno lolote kama la baba yake. Nenda kwa 19.
Lakini ninyi mwasema,
Lakini ninyi mwasema,
kwani yule mwana asiuchukue uovu wa baba yake?
kwa nini yule mwana asiuchukue uovu wa nani?
Wa baba yake.
Asichukue mikosi ya nani?
Ya baba yake.
Asichukue laana za nani?
Za baba yake.
Asichukue mateso ya nani?
Ya baba yake.
Asichukue bahati mbaya za nani?
Za baba yake.
Asichukue umaskini wa nani?
Wa baba yake.
Hawasemi mwana achukue utajiri wa baba yake, ila achukue umaskini wa nani? Ndio.
Yule mwana atakapofanya yaliyo halali na haki,
Atakapookoka, atakapotubu nini?
Dhambi,
Akatenda mema mbele za nani? Za Mungu,
na kuzishika amri zangu na kuzitenda,
Na akashika maneno yangu na akayaishi.
Hakika ataishi.
Mungu amesema hakika atafanyaje?
Ataishi.
Ataishi. Manake hakika hatakufa. Hakika hawi maskini. Hakika hachukui mikosi.
Hakika hachukui mambo mabaya ya nani? Ya baba yake. Hakika meno yake hayatapata ganzi.
Amen.
Hakika hatachukua madhara ya rafiki yake, ya ndugu yake, mama yake, baba yake. Hakika akitenda mema akazitii sheria za nani? Za Mungu. Mstari unafuata.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayofanya itakayokufa.
Itakayokufa.
Sasa wewe umeokoka, umetenda dhambi wewe? Wewe si umeokoka? Umetenda dhambi wewe? Kwa nini uwe maskini? Kwa nini uwe mgonjwa? Kwa nini uteseke? Kwa nini ulie? Kwa nini uumie? Kwa nini uchukue madhara ya babako? Kwa nini ubebeshe mizigo? Kwa nini? Roho itenda dhambi itafanyaje?
Itakufa.
Itafanyaje wapendwa?
Itakayokufa.
Itafanyaje?
Itakufa.
Itafanyaje?
Itakufa.
Sema mimi nimeokoka, roho yangu haijatenda dhambi, imeokoka, imeziacha dhambi.
Mimi nimeokoka, roho yangu haijatenda dhambi, imeokoka, imeziacha dhambi.
Kwa sababu hiyo lazima iishi, lazima ifanikiwe, lazima iendelee, lazima itajirike, lazima iwe na afya, lazima iwe na uzima, lazima istawi, lazima iendeshe magari, lazima iwe na maduka makubwa, lazima ijenge nyumba nzuri, lazima ijenge ghorofa, maana haitendi dhambi, bali imeacha dhambi.
Kwa sababu hiyo lazima iishi, lazima ifanikiwe, lazima iendelee, lazima itajirike, lazima iwe na afya, lazima iwe na uzima, lazima istawi, lazima iendeshe magari, lazima iwe na maduka makubwa, lazima ijenge nyumba nzuri, lazima ijenge ghorofa, maana haitendi dhambi, bali imeacha dhambi.
Sichukui mzigo wa mtu.
Sichukui mzigo wa mtu.
Simama juu, simama juu, simama juu. Toa viti mashemasi. Ikara baba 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 soka. Mashemasi, toeni viti. Sema lazima leo mizigo yote iondoke. Sema leo nimejaa shauku ya kuiondoa mizigo niliyokuwa nimeichukua bila kujua kwa rafiki zangu, kwa mabosi niliyowafanyia kazi, kwa wafanyabiashara wenzangu, kwa wateja wangu, kwa wazazi wangu, kwa shangazi zangu, kwa ndugu zangu.
Leo nimejaa
Nikaichukua mizigo bila kujua. Leo lazima niondoe. Sema leo kwa mamlaka niliyopewa, mamlaka ya upako, sema lazima niondoe. Wangapi wana shauku ya kuondoa? Wangapi wanaona mizigo imewachosha? Wangapi wanaona mizigo imewachosha? Waungane na mimi leo kwenye kuiondoa. Moyo unaumiza, imani inaumiza moyo mno, yanaumiza moyo mno. Laiti kila mmoja ungekuwa na ufahamu kama kwangu, ungerudi ukigeuka, ungeona jinsi anavyoumiza moyo. Kwamba mtu anabeba mzigo, alikuwa anajenga nyumba ya mtu, alafu mtu anachukua nyota yake, anachukua kibali chako kwenye kazi. Mtu anateseka, anamuuzia mtu biashara, alafu mtu anatamani nyota yake anaichukua. Jiulize toka umeanza kazi, wangapi wamechukua kazi zako? Leo kazi zako ziko wapi? Leo hata ungekumbuka ufanye kazi gani, huwezi kuona nyingine zaidi ya kupika maandazi, zaidi ya kuuza nyanya. Huoni kazi nyingine yoyote. Hauna ufundi tena wa kutengeneza njia za pesa. Hauna ufundi. Ufundi wako waliochukua watu wengine ndio wanaotumia. Wewe umebaki tu na mizigo ya madeni na mizigo, na watengenezea watu pesa. Hauna ufundi wa kutengeneza pesa zako mwenyewe. Hauna ufundi wowote wa kutengeneza pesa zako mwenyewe. Ila umekuwa chombo cha kuwatengenezea wengine. Wengine wananunua magari, wanajenga maduka makubwa, wanauza. Kazi unafanya wewe. Lakini wewe ukiambiwa waza kazi ya kufanya, hauoni kazi yoyote, hauoni biashara yoyote, hauoni njia yoyote ya kupatia pesa, hauoni, hauoni, hauoni chochote. Hauna njia, hauna ufundi Wa kutengeneza pesa, hauna ufundi wa kutengeneza njia za pesa. Bwana anasema alimjaza Roho wa Mungu, Roho wake Bezaleli, ili awe na ujuzi, awe na ufundi wa pesa. Hata wewe usingeibiwa nyota yako, ungekuwa unatengeneza njia za kupata pesa, lakini leo unaiga za wenzio. Wewe unaweza kutengeneza tena. Kusoma umesoma, soma vizuri ndio, lakini elimu yako imekusaidia nini? Utengenezi pesa tena. Unaishi maisha magumu na elimu unayo, watoto unao, lakini wamechukua mateso yako, wanateseka kama wewe tu unavyoteseka. Umezaa watoto na wanateseka kama wewe unavyoteseka. Ukiuliza watoto wapi, wameyatoa kwako. Kwa nini usiumie moyoni? Kwa nini usiumie moyoni? Usiumie moyoni. Jaribu kuona kama wewe uko hivyo, wajukuu zako watakuweje? Watoto wako watakuweje unakwenda? Jiulize mwenyewe. Mzigo huo uliobeba wewe hautaishia kwako, utaenda kwa watoto wako na kwa wajukuu zako. Kumbuka kwamba Israeli walifika Misri. Waliotoka Misri sio walioenda Misri. Walioenda Misri ni watu wengine kabisa, na waliotoka Misri ni watu wengine kabisa. Waliopata mateso yale walikuwa sio wale walioenda Misri. Walienda Misri watu 72, lakini wakapata wengi utumwa Misri huko, wakati babu zao wamekufa wengi. Jaribu kuwaza miaka 430. Je, walikuwepo wale walioenda Misri? Walikuwa wameshakufa wakaanza kuteseka wengine. Jiulize, mateso unayopata umeyatoa wapi? Yawezekana waliokuandalia mateso walishakufa siku nyingi, lakini unateseka wewe. Yawezekana kuna rafiki yako alikufanyia mambo ukiwa shuleni, lakini unateseka wewe, unahangaika wewe, unafanya kazi watu. Hebu rudi, angalia hata kwa baba yako, angalia, utakuta maisha hayo yako hivyo hivyo. Angalia kule, utakuta iko hivyo hivyo, utakuta hakuna unafuu hata kidogo. Umejaribu kufanya hili na hili, imeshindikana. Unatamani kuolewa, utakuta umeshindwa kuolewa. Labda hata mama mwenyewe alitoka kwa mume wake au akuolewa, na wewe kwako umeshindikana. Nini kinakuja baada ya hapo? Leo wewe umefanya hivi, je, watoto wako itakuweje? Yawezekana wewe umetoka kwenye ndoa na watoto wako nao wanaanza kuachwa na mume zao, au mtoto wako anaanza kuachwa na mke wake kwa sababu tu mama yake na aliachwa, baba yake aliachwa. Kwa nini tuchukue mzigo ambao sio wa kwetu? Kwa nini tuchukue mizigo isiyokuwa ya kwetu? Kwa nini? Kwa nini? Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, wakati unatafakari, unatafakari, unaona, unarudi nyumbani, unaona mizigo. Bwana amesema baba hawezi kuchukua mzigo wa mtoto wake, wala mtoto hawezi kuchukua mzigo wa mama. Waza nini kipo kwenye familia yenu, na wewe kinakutafuta. Kuna mzigo umekuja kwenye familia yenu pale, umekuja mzigo unakutafuta na wewe. Umekuja mzigo kwenye familia yenu unakutafuta na wewe. Kwa nini leo usiukatae? Uungane na Yesu, uungane na mafuta. Umehangaika sana, lakini leo ni mwisho, nakwambia. Leo ni mwisho, uhangaiki tena. Leo ni mwisho. Karababababababasuka. Karababababababaikamaka. Nikurabababasikamaka. Watu wamechukua nyota yako, wewe unaishi maisha magumu, unafanya kazi ziendi mbele, kumbe wamekubebesha mzigo wa madeni. Kila ukiingia ni deni, kila ukiingia ni deni, kila ukiingia ni deni. Unajaribu kuwaza hivi, wewe unaona watu wamekupaka uchafu usoni, kila mtu anakukataa, pesa zinakukataa, afya inakukataa, uzima unakukataa, uzima unakukataa. Lakini leo uko upako. Hata ninavyosema hivi, naona mashetani yanajiandaa kuondoka, naona mizigo inajiandaa kuondoka, naona mizigo inaondoka, Naona mizigo inaondoka.
Nimechoka mimi.
Naongea na mizigo, mizigo ondokeni. Uko upako wa ajabu. Wewe pepo uliyemtwika mtu mzigo, unayepiga miayo ndani ya mtu, unayetwika watu mizigo, unayetwika watu mizigo, naongea na wewe, naongea na wewe sasa hivi, naongea na wewe sasa hivi, naongea na wewe sasa hivi. Wewe uliyetwika watu mizigo, naongea na wewe uliyetwika mizigo ya ubachela, mizigo ya kutolewa, mizigo ya kutoendelea, mizigo ya umaskini, mizigo ya kufa. Anafanya biashara zinakufa, ofisi zinakufa, kazi zinakufa, mitaji inakufa. Mmemtwika mzigo wa kufa, mmemtwika mzigo. Ulileta giza, ulileta giza, ulileta giza, ulileta giza, uliyefunika uso wake, umempaka na tumbo na utumbo mchafu, umempaka uso wake na utumbo mchafu, umepaka uso wake na utumbo mchafu, ukapaka usoni kwake ili asionekane, ili fedha isimuone, ili watu sasa isimuone, ili bahati nzuri asione. Na kwa Kristo ondoka, toka, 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 nasema kwa nguvu ya upako. Upako, naita upako sasa, fungua moyo, naita upako sasa, upako wa kusaidia kuondoa mizigo. Weka mikono yako juu, fungua moyo wako. Naita upako sasa wa kusaidia kuondoa mizigo, upako wa kuondoa mizigo ya watu, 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 upako wa kuondoa mizigo ya watu. Shuka sasa, shuka uanze kazi, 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 shuka uanze kazi kwa jina la Yesu. Upako shuka, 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 upako shuka. Mizigo ondoka, mizigo ondoka, mizigo ondoka, mizigo ondoka, mizigo ondoka, ondoka mizigo, ondoka mizigo, ondoka mizigo, ondoka mizigo. Hiyo mizigo inaondoka, hiyo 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 mizigo hiyo kwa jina la Yesu inaondoka mizigo. Mizigo begani ondoka, kwenye kitovu ondoka, kwenye tumbo ondoka, kwenye mwili ondoka, kwenye uso ondoka, kwenye uso ondoka. Mizigo toka, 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 toka mizigo, toka mizigo, toka mizigo, toka kwa Yesu, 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 toka kwa Yesu. Shuka nguvu ya upako, shuka nguvu ya upako, shuka nguvu ya upako, shuka utakase watu, shuka uponye watu, shuka ufungue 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 watu, shuka upako, upako, upako njoo, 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 shuka, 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 shuka. Huo umekuja, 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 huo umekuja. Upako umeshuka sasa, upako umeshuka sasa, upako umeshuka, fungua moyo, upako umeshuka, upako umeshuka, umeshuka, upako mpaka kwenye miguu, mpaka kwenye vizazi umeshuka, umeshuka vizazi, umeshuka, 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 umeshuka. Naita upako, upako shuka, shuka upako, shuka ufungue watu, shuka ufungue watu, shuka ufungue watu, shuka ufungue watu. Mizigo toka, mizigo toka kwa jina la Yesu, mizigo toka kwa jina la Yesu, mizigo toka kwa jina la Yesu, mizigo toka kwa jina la Yesu. Mzigo umemtwika kijana huyu, toka nenda zako, toka zako, toka zako, toka nenda, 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 nenda zako, nenda zako, nenda zako, nenda zako, nenda zako, nenda zako, nenda kwa jina la Yesu, nenda kwa jina la Yesu, nenda kwa jina la Yesu, Yesu, nenda kwa jina la Yesu, nenda kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mizigo toka, mizigo toka, mizigo ya shangazi toka haraka, toka mizigo, toka mizigo, toka mizigo, toka mizigo kwa jina la Yesu, toka.
Jina Yesu, toka mizigo, toka mizigo kwa jina Yesu, toka mizigo, achia, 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 kwa nguvu ya upako, mizigo toka, mizigo toka, toka mizigo, toka mizigo, toka mizigo, toka mizigo, toka mizigo, toka mizigo, kwa jina Yesu, toka mizigo, toka mizigo, kwa jina Yesu, toka mizigo, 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 kwa jina Yesu, toka mizigo, toka nje, achia watu mizigo, achia watu mizigo, achia watu mizigo, toka nje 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 mizigo, mzigo wa kishangazi, mzigo wa baba, toka nje mzigo wa kaka, toka nje mizigo yote, toka nje mizigo, toka nje mizigo, watu waachie, toka nje mizigo, toa mtoto, toa mtoto, toa mtoto, toka mizigo, toa mtoto, toka mizigo, toka mizigo, toka mizigo, mizigo. Toka lini mmemwangaisha? Toka mmemwangaisha toka lini? Moto huo, moto huo, moto moto huo, moto huo, moto huo, moto huo, huo moto kwa utosi mpaka unyayo. Ungueni moto. Kote kuzimu, angani, baharini, msituni, kote mliko ungueni moto. Ungueni moto, miili yenu ya kichawi iungue moto. Viungu vyenu viungue moto. Nyumba zenu ziungue moto za kichawi. Kote mliko mweka kuungue moto. Mliko kuungue moto kote. Kote kuungue moto. Alafu baada ya kuungua moto, ninawarudishia kila mzigo mliomtwika leo. Ule urithi ambao mlimrithisha huyu leo naurudisha. Toka shetani, toka shetani, toka pepo, toka mapepo, toka roho za uganga, roho za uganga, kutesa maisha yake na ndoa yake. Leo nayashinda kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Leo nayashinda, leo nayashinda, leo nayashinda, leo nayashinda, leo nayashinda kwa mafuta ya upako hiyo juu yako, mafuta ya upako juu yako na kufungua na kutoa kwenye mikosi na kutoa kwenye laana na kutoa kwenye mateso na kufungua, funguliwa, usiwe na mikosi tena, kila mzigo wa mikosi, mzigo. Nasema nani kwa jina la Yesu? Nasema nani? Mnaomkalia vikao, shika mkono, mnaomkalia vikao, mnaomkalia vikao, nasema nani kwa jina la Yesu? Ninawapiga mnaomsagia meno, ninapiga kila uwezo wenu, ninapiga vikao vyenu, ninawateketeza kwa moto, ninawachinja mmoja mmoja, ninawachinja mmoja mmoja, ninawachinja mmoja mmoja, ninawachinja mmoja mmoja, ninawachinja mmoja mmoja. Kwa baba yake mmemkalia vikao mwana wa Mungu ili kummaliza, ili kumuua. Eti mnasema mtamuua yeye, hamwezi kumuua, hamwezi kumuua. Eti mmejipanga kumletea mabaya. Nasema hivi, mabaya hayo nawarudishia wenyewe kwa jina la Yesu, nawarudishia. Piga angani kote, piga katika nchi, piga chini ya nchi, piga kwenye milima, piga mashimoni, piga kwenye mandaki, piga mavi huyu. Wamempaka mavi huyu, wamempaka mavi. Kameni, hiyo ni pepo mavi. Wachawi wamempaka mavi, wamesema hawataki waone amependeza, hawataki waone amependeza sura yake, wala sio sura yake hiyo. Hiyo sura imetokana kupakwa mavi. Leo kwa upako tunaosha sura yake, tunaosha sura yake. Ikarababa makanda ikarababa jeriko makurusha indelendeleka indelendeka indelendeka dori karabasukara. Kisha maisha yake, natengeneza maisha yake, natengeneza uso wake. Leo natamia tengenezeka mama. Pepo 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 wa ukoo, pepo wa ukoo mliomtwika mzigo. Huyu mwanamke wala hayuko tayari kufanya ambayo mnamfanyisha. Mlimbebesha mizigo, mlimbebesha mzigo, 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 mzigo wa kudumu kwenye ndoa, mzigo, mzigo mlimbebesha, mlimbebesha nyie, mlimbebesha nyie mzigo, wala sio mzigo wake. Leo huyu ameokoka, ameokoka, ameokoka. Nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Sema, wewe ni nani? Toa sauti yako, wewe ni nani? Wewe nani? Na kuapisha kwa jina Yesu. Ninapiga kila uwezo wako. Ninapiga Kwa nguvu ya upako niliyopakwa na kuteketeza kwa moto. Waka moto tena. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Sema ni nani? Wewe ni nani? Wewe unamtesa nani? Ninakuapisha, sema haraka. Wewe ni nani unamtesa huyu? Sema. Sema haraka. Ni ukoo wao, sio wewe? Sio wewe. Ukoo wa upande gani?
Kila kitu.
Ha, unataka kucheza?
Ah, nimeshindwa.
Unataka kufanya nini?
Nataka nimharibie.
Umharibie nini?
Nyumba yake.
Uipeleke wapi?
Kaitumie.
Ukaitumie wapi?
Kwenye mambo yangu.
Mambo gani?
Ya biashara yangu.
Biashara gani?
Ya nguo.
Unauza wapi?
Tunduma.
Unauza wapi?
Tunduma.
Unauza nguo gani?
Za ndani.
Sehemu gani?
Manzese.
Eh?
Manzese.
Unaitwa nani?
Tupeligwe.
Tupeligwe wapi?
Huko.
Tupeligwe nani?
Huko kijijini.
Tupeligwe nani? Tupeligwe nani?
Tupeligwe.
Nani Tupeligwe?
Mama Kula.
Eh?
Mama Kula.
Mama Kula wapi? Mama Kula wapi?
Kijijini.
Kijijini wapi?
Huko.
Kijijini wapi?
Huko kijijini.
Sema kijijini wapi? Wapi?
Isanga.
Isanga wapi?
Kwao.